Natumai ndugu msikilizaji wa Kisa Media ubomba, na siku ya leo tunaenda kuangazia makala fupi kuhusiana na Kapteni Ibrahim Traore, rais wa sasa wa Burkina Faso. Ni matumaini yangu umeweza kusikia chochote kuhusiana na rais huyu au kapteni huyu Ibrahim Traore, lakini wengi wetu wamekuwa wakijiuliza Ibrahim Traore ni nani katika nchi ya Burkina Faso. Kwa historia fupi tu kuhusiana na Kapteni Ibrahim Traore, alizaliwa mwaka 1988 katika mji wa Bondokuy magharibi mwa Burkina Faso. Pia alijiunga na jeshi la Burkina Faso na kupanda vyeo hadi kufikia cheo cha captain. Kabla ya mapinduzi ya mwaka 2025 alihudumu katika kikosi maalum cha kupambana na ugaidi katika eneo la kaskazini mwa nchi ambapo alijipatia sifa kwa uongozi wake katika operesheni dhidi ya makundi ya kigaidi. Ijulikane tu kuwa Kapteni Ibrahim Traore yuko madarakani tangu Oktoba 6, 2022 baada ya mapinduzi ya kijeshi yaliyomwondoa Luteni Kanali Paul Henri. Baada ya kuapishwa kwa rais wa kipindi cha mpito, Kapteni Traore aliahidi kurejesha usalama na kuandaa uchaguzi huru na wa haki. Chini ya uongozi wake, serikali ilichukua hatua za kuhakikisha utambulisho wa kitaifa na kupunguza athari za ukoloni, ikiwa pamoja na kupiga marufuku ya matumizi ya wigi za kimahakama za mitindo ya kikoloni na kuhamasisha matumizi ya vazi la jadi la Faso Dan Fas katika mavazi ya majaji. Lakini katika nchi ya Burkina Faso inakabiliwa na changamoto kubwa za kiusalama kutokana na mashambulizi ya makundi ya kigaidi ambayo yamesababisha vifo vya maelfu ya watu na kuwafanya mamilioni kuwa wakimbizi wa ndani. Kapteni Traore ameweka kipaumbele katika kupambana na ugaidi na kurejesha amani katika nchi hiyo ya Burkina Faso, kwani hatua zake za kuimarisha ulinzi na usalama katika nchi hiyo zinaendelea. Kwa ujumla, Kapteni Ibrahim Traore ni kiongozi kijana anayekabiliwa na jukumu zito la kurejesha usalama na utulivu nchini Burkina Faso, huku akikabiliwa na changamoto za kiusalama na kisiasa.